Kwa majina naitwa Beth Muthoni Mengo na mimi ndiye chairlady wa Mama na Matiang'i katika 47 counties. Na tumekusanya siku ya leo hapa kama wamama hapa Nakuru ndio tuweze kushikanisha wamama wote mahali popote wako ili tukaweze kuiba na kusema msimamo wetu kama wamama na Matiang'i, na lengo letu ni moja, we want to fix our nation. Tunataka wamama to fix nchi yetu ya Kenya. Na kusema nini? Kusema tunataka kupigania ama kusimama na mmoja wetu Dr. Matiang'i. Wamama na Matiang'i hapa tuko wamama kutoka Nakuru County. Ndio tulikuwa tumekusanyika hapa tuongee mambo mbalimbali, shida mbalimbali ambazo ziko na wamama na jinsi ambavyo tutafanya kazi pamoja. Na tumekubaliana na tumeongea na tumesema kazi sasa imeanza. Tushikane wamama kutoka pale mashinani mpaka juu ndio tukaweze kufix our Dr. Matiang'i. Sisi kama wamama na Matiang'i tumeamua na tumekubaliana tuanze kampeni zetu pale mashinani. Na unajua mama, na tunasema na tumekuwa tukirudia ya kwamba sisi tuko na password ya kufix Matiang'i kutoka pale kuanzia pale chini. Yeah.
Naitwa Linet Kerubo Kinuthia, mgombea wa kiti cha MCA Nakuru East Ward. In 2022 I was there. Na mambo vile yalienda Nakuru East, tuliona mambo yenye hatukutarajia kama viongozi wataweza kufanya hivyo. Lakini kwa saizi nimesimama kama coordinator tena wa hii kikundi cha Wamama na Matiang'i. Tumeamua kujiita Pamoja Okoa Kenya kwa sababu sisi wenyewe tuna umoja. Mama ni kama dunia moja wote, sisi wote ni jambo moja sisi wote, na tumeamua kuitana wote pamoja kwa sababu hatubagui ati huyu ni kabila fulani, huyu ni kabila fulani, ama huyu ni chama fulani na huyu ni chama fulani. Tunataka kuungana kama mama mmoja wa Kenya ili tukuje kuokoa taifa letu. Manake mahali taifa letu liko, haliko mahali pako salama. Kuna shida nyingi ambazo tunapitia na zinaumiza sana mama, manake mama ndiye amebeba familia na mama ndiye amebeba taifa lote.
Kwa majina naitwa Julian Mwaniki ambaye ni Secretary General, katibu mkuu kwa hii muungano ya wamama na Matiang'i, ambayo tumeelezewa ya kwamba na tumeeleza ya kwamba ni muungano ya wamama wote Kenya. Wale wanasikia ya kwamba kuna jambo wamepoteza wakati uongozi mbaya inaendelea ile tunashuhudia siku ya leo, na wanaona ya kwamba mwenye anaweza ondoa ama anaweza rudisha nchi yetu katika ile njia na mwelekeo tulikuwa tumeelekezwa na president ambaye alikuwa hapo awali, mwenye anaweza rudisha Kenya yetu katika hiyo njia ni Dr. Fred Okengo Matiang'i. Na ndiposa tukakuja hapa katika kaunti ya Nakuru, maana muungano wetu uko katika kila kaunti ya Kenya, 47 counties. So leo tulikuwa tumekusanya hapa na wale the executive wa Nakuru County, wale wamesimamia ward level, wengine wamesimamia constituency na wale wa county level, ili tuweze kuendeleza sauti na kupanga na kuwazua ile njia tuweze kufikia ule mama ako pale mashinani, maana tunajua mama ndiye mama wa taifa. Tunasemanga ukifunza mama umeelimisha nini? Taifa. Kwa hivyo kama kuna mtu Kenya hii ambaye anaweza enda kila mahali, ambaye hana kabila, tunajua ya kwamba ni mama. Mama hana kabila, mama hana ukoo, maana mahali popote mama anaweza oleka na akuwe ni mwenyeji wa pale na akuwe ni mkaaji wa pale. Kwa hivyo tukieneza hii injili ya Fred Okengo Matiang'i, bado tunaeneza umoja na amani ya nchi na kuonyeshana ya kwamba nchi ni moja, maana sisi tunazaa kila mtu, mama ni mama wa kila mtu. Ndiposa tunasema sisi, maana ni sisi wa mama, sisi tumezaa nchi, ni sisi tuko na hiyo sauti ya kufikisha hiyo ujumbe pale mashinani ya kwamba tunahitaji kiongozi ambaye ameoneshana ya kwamba kuna ule uadilifu wa kuaminika na rasilimali ya Kenya. Na ndiposa leo tukaagana kwa kauli moja na wamama ya kwamba tunafika mpaka pale nyumbani, boma kwa boma.
Ili tuseme kwa sauti moja, mwenye tu anaweza kurekebisha nchi yetu, kuirejesha katika mwelekeo, ili tuungane na mataifa mengine yale tunajua yameendelea. Hakuna mwingine ni Dr. Fred Okengo Matiang'i, na tumekuwa na wamama wengi hapa kutoka constituencies za Nakuru, 11 of them, na ndiposa tutaendelea kukutana kwa wingi kuwapasa hiyo sauti, na tunaomba Wakenya mahali waliopo, tafadhali kwa raundi hii tuache kupepwa na upepo. Tujue ni nini ukienda pale kupiga kura. Tafadhali angalia ni nani huyo unaenda kuwekelea kura yako, maana unamwamini na rasilimali zako. Chenye unatoa kodi unatoa, lazima uipatie mtu ameonyesha ya kwamba anaweza aminika, mwenye anapenda Wakenya, mwenye anapenda watoto wetu. Maana daktari wetu tunaona vile aliendesha shule, hakuna mtoto alifukuzwa, hakuna mtoto alienda kuandikwa kazi ya kuchunga ng'ombe na mbuzi. Lakini leo hii, na ndiposa unaona tunasimama sisi wamama tukiwa wa kwanza, maana wale watoto wamekosa school fees, wengine wameenda kwa mandawa, na nani anaathirika zaidi? Huyo mtoto anakuja kwa mama, anamdai chakula, amlishe, na ni ile chakula mama hana. Ndiposa tunaona sisi wamama tuamuke na tuelekeze inchi, tumwambie hakuna wakati wa upepo tena, ni wakati ni nani anachukua na anakalia hiyo kiti, na ni nani tunapea mamlaka yetu na uadilifu wa rasilimali zetu. Wito wetu kama mama, zile wizara zinaajibika na mambo ya usalama na kuweza kurekebisha wale ambao wanaeneza ile matamshi ambayo inaleta furugu Kenya. Tunaomba kabisa, kama wewe uliweza kuwajibika na unakula mshahara kwa ile ofisi, fanya kazi yako, weza kufikia yule anachochea. Maana tunasemanga ili ukaweze kuondoa ugonjwa lazima uende utafute ni nini ilisababisha hiyo ugonjwa. Kwa hivyo kiini ya ile vurugu ndio tunaomba, maana tunaona wanaendea vijana wetu, wanaendea watoto wetu. Sisi tunasema waendee the big fish. Mwenye alipeleka huyo kijana hapo, maana wao wengi tumeona hata kwa runinga wakisema ni fulani alitulipa hii hela. Si tuone huyo mtu akishikwa. Kama kabisa serikali iliyopo inawajibika kwa usalama, tunaomba waendee wale wanaweza kutoa rasilimali zao ili kuchochea vijana wetu, maana tunajua vijana wetu wamekosa ile wana hope, maana hawana kazi. Shule kijana alikuwa college ameweza kudrop, maana hakuna hata ile help alikuwa anapata ya kusaidiwa katika school fees. Sasa wameambukika kila chochote wanaitiwa, kama ni 1000 ni 2000 anaweza kwenda pale. Kwa hivyo tusialenge vijana, hiyo ndio ombi letu kama wamama, maana wale ni watoto wetu, na hakuna mtoto anaweza jituma katika vurugu kama hayuko sponsored. Kwa hivyo tunaomba na tunataka kuona kama ni Waziri Murkomen aweze, tunataka kuona kabisa akiweza kuendea the big fish. Achane na vijana na waache kuelekeza risasi kwa vijana, maana hatuna nchi ingine tukiua wale watoto wako. Kabisa kabisa sisi wamama hatuoni kama kuna amani. Na hatuoni hilo jambo la wanaita goons. Maana unajua tunasema goons na wale ni watoto wetu. Na ndiposa hiyo nimegusia nikasema wale wenye wanatuma hao vijana. Kama serikali kabisa kabisa inataka usalama, sisi wamama mpaka kwa soko wengine unaona hata wanafunga mapema. Na ujue hiyo bado inaathiri uchumi wa nchi. Tungeomba tu hiyo tu waziri wa wizara ya usalama bado atilie maanani wale wanatuma wale vijana, maana sisi mimi najua hakuna nguni. Mimi kwangu najua hakuna nguni. Ni ubatizo, wanataka kubatiza vijana wetu ili waweze kuwaua. Na hiyo tunakataa. Kwa kauli moja wa mama hapa tumekataa, na wamama wamesema wamekataa. Hawataki kusikia hiyo jina. Hakuna mtu kama nguni na hakuna jina kama hiyo. Hiyo ni jambo inataka kuwekelewa vijana wetu ili waweze kuwashika, kuenda kuwanyanyaza, wengine wanafanywa hata wazizae. Hiyo ni kumaliza kizazi. Sasa tunaomba hakuna nguni. Tuweseme vijana wetu, tuseme kama ni wazee wetu, tufanye lile jambo linahitajika. Tuweze kushika wale wanahusisha, maana serikali iko na mkono mrefu. Tunajua tuko na ile watu wa intelligent, we have them. Na kama ni polisi wanaweza kuwa deployed kwa security, hatukatai, maana wao pia ni watoto wetu, ni majamii zetu, wale wamepewa ile wizara ya usalama na ile uadilifu. Pia Tujue ni akina nani wanatumwa pale, kama ni askari waende kuwa na uniform, maana wale wanatumwa sana wafai kuwa wengi, wanastukia vijana wanawashika, wengine hatuelewi. Saa hii hatutofautisha askari na mwizi ama na jambazi, maana wale wanashika vijana wetu na Subaru, mimi naweza sema ni wajambazi tu, kwa sababu hatuoni wakijitambulisha kabla ashike ule kijana, maana sheria yetu inasema vizuri, kama unataka kushika mtu jitambulishe, na kwa nini, kwa sababu gani unaweza kushika ule kijana. Kwa hivyo ile yote tunaona ikiendelea ni kama ujambazi na robbery with violence. Maana wale kijana wakitoka pale hana simu, hana chochote, unaweza semaje we si mwizi? Na umefanyia ule kijana ukampora simu. Hakuna tofauti. Kwa hivyo hebu tukue na utofauti wa serikali na walinda salama na wajambazi. Wakae vile njia inafaa, katiba yetu inasema vizuri sana. Kwa hivyo tunaomba serikali iweze kukaa kwa njia yao, waingie walinde mwananchi. Watu kuwachagua na tukuweka, hatulipi wao mshahara, wakuwe threat ama wakuwe wao ni kukimbiza vijana. Tunataka sisi wamama tukitoka soko tuingie vizuri nyumbani. Mama akitoka kama vile tunatoka hapa, wamama wanasafiri mbali mbali, wafike salama bila kushikwa na mtu yoyote.
La kwanza ni wacongratulate sana kwa sababu ya initiative yao na kusema watashikilia Dr. Matiang'i kwa sababu wote sisi wenye tuko Jubilee kuna kitu moja tunajua, zote tunashikilia Dr. Matiang'i. Hizi vyeo zingine zote tunawarai kila mtu mwenye angetaka kuja kusimama na kiti. Hakuna full nafasi iliyowekwa ati ni ya mtu fulani, kuanzia ugavana, kuanzia women rep, senator, zote ni watu wakuje, na watu wa Jubilee hawana uoga. Sisi hatuogopi mchujo, kwa hivyo tunawa invite wote. La pili, tushaona serikali ya Jubilee ni tested. Tulikuweko katika serikali iliyopita na tutakuwako katika serikali inayokuja. Kwa hivyo mtu yoyote mwenye ako na Jubilee, kama venye hawa wamama wako na Jubilee kwa sasa na wanasema wako na Matiang'i kwa sababu Matiang'i ako Jubilee, muwe assured watakuwa katika muungano wa serikali inayokuja 2027. Nichukue fursa hii pia kumcongratulate Bwana Ngotho aliyechaguliwa kule Ol Kalou na DCP. Ameonyeshana ushujaa wetu ati kweli sisi hatuna uoga, hata kama ako kwa chama tofauti, ako katika mrengo wa alternative government, na sisi ndio tunatengeneza serikali ingine hiyo ingine, kwa sababu zote tunajua form ni one. Haya, Bwana Kigwa naye mwenye alikuwa anawakilisha chama chetu cha Jubilee, shukurani sana kwa sababu ulisimama kidete na ukaenda mpaka mwisho wa ballot. Siku yako ya kupata uongozi inakuja. Kwa hivyo kwanza tumshikilie mwenye amechaguliwa, but katika serikali yenye tutatengeneza ya muungano unaokuja hatutakosa nafasi ya kila mtu. Kwa hivyo watu wote washikilie Matiang'i, washikilie Jubilee, wakijua ya kwamba ati serikali yetu ni kubwa na itakuwa na kila mtu ndani yake. Tuongee mambo ya goonism. Goonism ni kukosa adabu Kenya. Kwa sababu gani? Wewe unatumia watoto wetu, sisi ni baba wa wazazi. Hawa wamama unasikia wana kilio kikubwa sana, kwa sababu wakati mama amezaa mtoto, hazai mtoto azike huyo mtoto. Mama anazaa mtoto ili afikishe umri wa kumlinda hata mama akizeeka. Wewe utakuwa serikali gani yenye inatuulia watoto? Kutakuwa na serikali ya siku za usoni aje kama unaua watoto wetu? Wewe mwenye unatuma hao magoons, kwa sababu tunajua ni goons askari. Hakuna goon Kenya. Goon ni nani? Goon ni askari wanaweka mavazi ya civilians. Umetrainiwa kutumia bunduki aje? Tuliona wanatoa risasi, wanapiga juu. Tujiulize, askari ametrainiwa kutumia bunduki aje? Tutachukua hatua gani za kisheria? Kwa sababu tunafaa kuchukua hatua za kisheria. Na Bwana Murkomen, usidhani unaweza kuwa na Kenya yako peke yako. Hata wewe ni mkaazi wa hii nchi tu. Siku yenye utatoka kwa hiyo ministry utakuwa unapita huku tu, na tutakuwa na wewe na tutakushughulikia tu. That is the most irresponsible statement from an interior cabinet secretary. In fact, kama angekuwa mtu civilized, angekuwa ameresign kwa wakati huu. Huwezi kuwa umepewa kitengo kizima Cha sheria na unasema ati watu wenye wanafanya uhalifu hujui ni nani. Kwa hivyo kazi yako ni gani kama hujui? Kwa hivyo hiyo ni kutuambia, anatuambia kazi yake imemshinda na afunge virago. Wakenya ni wengi wanatafuta kazi na wana capacity ya kufanya kazi yake. Kwa hivyo sisi hatumchukulii serious, ni venye huwa tunasema kila soko ina mwenda wazimu wake. Nakuru chapter wa mama, mimi ningesema tutawashikilia sana sisi wote aspirants wenye tunatafuta viti hapa Nakuru hii. Tafadhali tushikilie hiyo chapter ya wamama. Mumeona hawana ukabila, hawana mtu mwenye wanaegemea, hawaegemei pande ya huyu, hawaegemei pande ya huyu. Wao wanataka serikali inayoendeshwa na nidhamu. Na unajua mama kutoka mtoto akizaliwa, nidhamu ya binadamu ile kubwa sana ni mama yake, si ndio? Kwa hivyo wamama, najua mtatuletea political hygiene hapa Nakuru, ile utapeli imekuwa hapa Nakuru isiendelee, na tutawashikilia mkono, na fursa itakapokuja tutazunguka hapa nyinyi nyote na Matiang'i mwenyewe daktari. Aspirant Caucus tutakuwa na mkutano kesho. Mtu yoyote mwenye hata ana compete na Munyua Waiyaki tukuje tuwasiliane, kwa sababu Kenya ni moja na Kenya ni kubwa kuliko one single individual. Kwa hivyo watu waache kujipiga na kifua, kura ziko kule na wananchi. Mimi sina kura yoyote, ni yangu tu. Kwa hivyo sisi tunazunguka tukiomba kura, na wakati wa kupiga kura hawa wananchi watajichaguliwa, watachagua mwenye wanataka, na sauti ya mwananchi ndiyo sauti ya Mungu, si ni kweli? Turudi tuseme mambo ya representation ya wamama. Wamama msiwe timid, simameni hizi viti zote, kwa sababu hizi nafasi ni zenyu na watoto wenyu. Si hata sisi ni watoto wenyu pia, ni zenyu na watoto wenyu. Kwa hivyo mtu asikuambie sijui haukuja kuomba ruhusa ofisi fulani kwa sababu kumekuwa na hii utapeli, sijui unasimama wapi, hujakuja kuambia nani. Mtu wa kuambia unataka kiti katika hii nchi ni yule mwananchi. Na niongelelee hata kwa hawa vijana wa Gen Z, kwa sababu nimesikia na cheche huko kidogo kidogo, ati mtu anatishwa ati kwa sababu hujaenda sijui kwa ofisi gani, sijui hujaenda kwa kioski gani, sijui hujaenda kwa nyumba gani kuuliza mtu kama unataka kusimama kiti. Gen Z, hii nchi ni yenyu. Hata sisi tulikuwa Gen Z, sasa tuko na nyinyi mko nyuma yetu. Msiposimama saa hizi nani ataongoza kesho? Kwa hivyo mambo ya kusema ati sijui nani amewekwa ofisi gani, nani amewekwa kioski gani, hiyo tumecondemn with the strongest terms possible, na hiyo sio spirit ya Jubilee. Sisi spirit ya Jubilee ni watu wazima, wanaheshimu sheria, wanaheshimu nchi yao, na watu wanatumia fikira zao zenye ziko katikati ya masikio yao. Si watu wenye wanataka kutotumia akili zao, watumie vifua zao. Wamama ukitumia vifua zao kutaendaje hii Kenya? Siku hizi huwa tunatumia kitu yenye iko kwa ubongo. Sio mambo ya kupigia wanaume wengine, wanawake wengine kifua. Kwani utapiga kifua wewe mpaka siku gani? So nifurahi sana, niseme nimeshukuru sana wamama. Na hiyo spirit mimi ningewaombea Mungu, kwa sababu Mungu ndiyo mwanzilishi wa mambo na ndiyo huwa anamalizia mambo. Muendelee hivyo, Mungu amewaanzisha vizuri, na ninawaombea Mungu Mwenyezi ati ushindi utakuwa mbele utakuwa ni wetu, ni wa nchi yetu, ni wa wamama wetu, wazazi wetu, vijana wetu na sisi zote. Ati siku ya 2027 tutasema tumesherehekea ushindi unaotokana na Fred Matiang'i.
Wamama na Matiang'i, wamama na Matiang'i. Kwa majina najulikana kama Muigai Simon Thuo, na mimi pia nawania kiti ya ubunge pale Rongai, na ningependa kuongelesha mayouth nikiwaambia usiogope. Kwanza Jubilee inatupatia opportunity ya kutafuta hizi jobs mpaka pale hivyo ndani. So Jubilee inaita mavijana wote. Kwanza nyinyi magoons wenye manzeni kama mna job ama wasi wana take advantage of you, come to us, tutakupatia kazi, tutakupatia kazi ya kupika kwa mambo ya catering, tutakupatia kazi ya kufanya cleaning. Opportunity ya kazi iko hapo hivi Jubilee, and that's why nawakaribisha nyinyi wote. And by the way, akina mama wako ready kutushikilia, and that's why wameanzisha hii caucus yao inaitwa Mama na Matiang'i. Mama na Matiang'i. So tuende hivyo pamoja, tuende hivyo all the way, because at the end of the day sisi mayouth ndio tutachange society. And all the media houses, tafadhali, tafadhali, let's spread right news, let's share the right information, kwa sababu vijana wengi tunaonaga media.
Tukiona mnatuweka nje inakuwa noma. So at the end of the day sisi tuko hapa.
Kwa majina naitwa Miriam Kinyanjui kutoka Rongai constituency, Menengai West. Nawania kiti cha MCA Menengai West. Hapa tuko hapa wamama na Matiang'i. Na tumekuwa na mkutano very successful leo. Wamama kutoka national level, kutoka all constituencies from the county. Na ile kitu tumeongelelea, it's about wamama. Nakuru tuko wamama wengi sana. Na ningeomba kila mama kwenye yako ajitokeze na join the team. Sasa ndio safari inaanza, na mkuje sisi wote tufuate na tuimbe hii jina ya Matiang'i na wamama. Tukiangalia Matiang'i ni mtu atakuja kufix this country. Tumeona kazi ya Matiang'i in the security, tumeona mambo ya masomo wakati alikuwa kwa hiyo section, na tuliona kazi ya Matiang'i. Na Matiang'i ni mtu very humble. Kwa hivyo wamama, ile kona yote uko kwa shamba, uko nyumbani, uko kwa ofisi, tukumbuke election inakuja na tukumbuke Matiang'i, tuwe tukimwombea kila siku na tuombee nchi yetu iendelee na usalama. Jambo lingine ningesema, wakati our former president aliongea kuhusu Matiang'i, huyo tulisikia sauti ya mfalme Uhuru Muigai Kenyatta aliposema, naomba this party tunaachia Matiang'i. Hapa wamama wote mnaona sio Jubilee peke yake. Wamama na Matiang'i ni kutoka vyama mbalimbali zile tuna support Matiang'i, sababu ni mambo na unity. Ndio tukuje tutengeneze nchi yetu. Huwezi tengeneza nchi yako peke yako, huwezi tengeneza nchi yako na vita, huwezi tengeneza nchi yako ukipiga vijana. Vijana hawa tuko nao ndio generation yetu ya kesho. Kwa hivyo wamama, kila mahali huko uko na kazi kubwa sana ya kuombea Matiang'i na kukumbuka kuhubiri mambo ya Matiang'i kutoka mashinani. Nchi nzima, mama ni pillar wa nchi. Mama in the whole world. Bila mama haungekuwa na singekuwa. Kwa hivyo wamama tujitokeze. Our Constitution 2010 imetupea ruhusa ya kusimama viti tofauti. Kwa hivyo wamama, kuanzia governor, msikuwe na threat, kuanzia MCA kwenda MP, women rep, mujitokeze nyinyi wote. Hakuna kiti ya mtu saizi. Ile kitu tu tunajua tunataka, tunajua yenye tunajua kuweka mtu ni Matiang'i. Kwa hivyo hizi viti zingine zote wamama tusithreatiwe na wanaume, kujeni tutafute viti na tujue nchi inasimamishwa na mama kwa maombi na pia kwa kazi yenye tunafanya.
Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Felista Karanja, kana rĩrĩa rĩngĩ njĩtagwo nĩ Mama Gen Z wa NAX, na ũmũthĩ twĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ tondũ Nakuru nĩ twagĩa na mwamko mpya wa movement ĩno ĩretwo Wamama na Matiang'i. Tũrenda kũhonokia Kenya o ta ũrĩa mũrona scarf citũ ihana, tũtirĩ na itherũ. Tũngĩcũthĩrĩria Ol Kalou ira, ciana citũ kana andũ a opposition nĩ marageririe kũ guard votes cia votes thĩinĩ wa election, na ithuĩ haha tũrĩ twĩ thigari cia Matiang'i, twĩ tayari nginya kũ guard votes ciake, na tũkamenya atĩ tũrĩ na ũhotani nĩ tondũ hatirĩ candidate ũngĩ tũrona ũngĩhota kũ fix Kenya tiga Fred Okengo Matiang'i. Twĩna gĩkeno tumĩte constituency tofauti 11 thĩinĩ wa Nakuru, na ũmũthĩ nĩguo twamenya atĩ atumia na nginya athuri no mũkũmenya atumia nĩkĩo kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega. Tũkũhoya Ngai nĩgetha ona ciana citũ ihote kuoya kura, nĩgetha ũguo ciana citũ irathiĩ ikiugaga one term, rĩngĩ nĩ marauga matekũmenya, rĩngĩ mũndũ ndarĩ na kura, no nĩ tũkũmathaitha moe kura nĩgetha one term ĩkahinga. Ndĩrenda kuga mũtumia ndarĩ mũkabira, ndarĩ ũkabira. Ingĩthiĩ Maathai-inĩ no ngwĩtwo nyina wa Ole Kenta, ndathiĩ kũrĩa kũngĩ kwa Jaluo no ngwĩtwo nyina wa Otieno. Koguo ndĩ nyina wa Matiang'i, koguo Matiang'i ndĩmumĩte thutha, Matiang'i ndĩmũnyitĩrĩire na ndiracoka na thutha. Koguo atumia twarahũke, ciana citũ twarahũke, na nyumĩte Subukia constituency, Nakuru County, na nĩ niĩ chairlady wa Wamama na Matiang'i hapa Nakuru County. Matiang'i nĩ able na njĩra ĩmwe. Matiang'i nĩ mũndũ humble, ũrĩa atongoria makoragwo me very rough, but Matiang'i ũngĩmũrora nginya speech ciake ona no wĩrirĩrie gũtinda ũkĩigua akĩaria. One, ũhoro wa gĩthomo gũtirĩ mũndũ ũtaugaga nginya ciana ũrĩa athondekire industry ya gĩthomo.
Agĩcoka security nayo gũtiarĩ na goons, gũtiarĩ na abduction iria ciĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ. Na kaũndũ kangĩ andũ marariganĩrwo, Matiang'i nĩwe watũrutire analog agĩtũtwara digital. Koguo Matiang'i nĩ mũndũ ũngĩhota, angĩnengerwo bũrũri ũyũ tũtigũthĩna rĩngĩ. Atumia twathiĩ thoko tukauga nĩ Matiang'i, twathiĩ mawabici Matiang'i, twathiĩ gwĩ ciana citũ Matiang'i, twathiĩ kũrĩ ambunge Matiang'i, twathiĩ Gĩthii nĩ Matiang'i, twathiĩ Kiambu. Haleluya, Ngai amũrathime.
Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Rahab wa Kagũra, na tũkire gũkũ Naikuru ta ndĩ national team ya Wamama na Matiang'i, nĩ niĩ national treasurer, na tũkire gũkũ nĩguo tũnyitanĩre na atumia a Naikuru, tondũ makoretwo onao makĩaria na rũthiomi rũmwe rũrĩa tũraria naruo, atĩ Matiang'i nĩwe tũratwara State House. Na State House ĩno to gũthiĩ, nĩ gũthiĩ kũrutĩra atumia wĩra na kũmanyita guoko. Ithuĩ ta atumia nĩ tũhangaikĩte mũno mĩaka mĩingĩ, no tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũragagĩrwo ciana gĩthemba kĩrĩa tũronire makĩenda gwĩka na kũrĩa Karau, na nĩkĩo tũrahoya Matiang'i nĩwe ũkũruta mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Ruto, nĩguo atwehererie mũndũ ũcio athiĩ ainũke, tondũ nĩ aremetwo nĩ wĩra. Ũhoro wa Ol Kalou, ũhoro wa gĩthurano, ithuĩ nĩ tũronania ĩrarĩ example njega mũno atĩ tũgathurana na tũngandi kura citũ, na kura citũ matikaiya. Wamama na Matiang'i, Kura citũ matikaiya tondũ nĩ tũramainũkia.
Pamoja Okoa Kenya.
Na tũkĩte gũkũ tũgũthiĩ kũndũ guothe, toguo tuoka Naikuru tũkĩmeraga atĩ tũnyitane atumia othe. Agenda citũ rĩ, nĩ tuonire Matiang'i hĩndĩ arĩ various ministries akĩruta wĩra. Dr. Matiang'i ndendaga ũhoro wa wohi wa nda na early pregnancy na ciana gũkorwo atĩ nĩ ciahikithio kĩa hinya. Nginya watho ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ no ũhũthĩkaga. Okorwo nĩ education, kwarĩ na 100 transition, gũtirĩ mwana waingatagwo cukuru tondũ capitation yatũmagwo on time. Okorwo nĩ security, tũtionaga the rapings iria cikoretwo ciĩkuo tondũ Matiang'i nĩ amenyaga wĩra ũrĩa araruta. Okorwo nĩ digital, mũthuri ũcio nĩ watũtwarire nginya digital mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo nĩ tũrahoya tũnyite mũthuri ũcio guoko, tũmũtware State House, ainũkie mũthuri ũyũ ũgwĩtwo ũremetwo nĩ wĩra, tũthonge mbere. Hĩndĩ ĩrĩa ithurano ciracokerwo na tũkona no nĩ kũraumĩra ngahĩha, ithuĩ ta atumia tũtiraigua twĩ secure. Na kuga tũtirĩ secure nĩ kũmaanisha tũroria thirikari, ministry ya security yoe makinya na ĩrute wĩra ũrĩa ĩbatiĩ kũruta, nĩguo tũkaumĩra mũthenya ũcio wa gĩthurano. Tondũ kuga atĩ nĩ gũkaumĩra atĩ no kuoneke ta kwĩna ngahĩha hĩndĩ ĩno kũracokerwo gĩthurano, kĩu ti gĩtũmi gĩa gũtũma atĩ tũtigathurana. Ithuĩ wananchi harĩa tũkinyĩte tũkwĩyoera makinya o toguo Karau kũrekirwo atĩ makĩgeria kũiya ithurano, twĩ hau tũkĩngandi kura citũ.
Harĩtwa njĩtagwo Beth Wanjikũ kuma wodi ya Kĩamaina, Bahati sub county, na ndĩ mũtumia wa gũkũ Nakuru County. Na nĩ tũkenete ũmũthĩ tondũ nĩ tũgeneirwo nĩ andũ a kuma National Office na gĩkundi gĩkĩ kĩretwo Wamama na Matiang'i, na twĩ haha tũkiuga Kenya ng'ima atĩ nĩ ithuĩ tũrũgamĩte na Mama na Matiang'i, na twĩ ready kũmwendia kana kwĩra o kila mũndũ Matiang'i nĩwe ndawa. No nyende kwarĩrĩria ũhoro wa goonism, goonism in quotes, because hatirĩ goonism ta ũrĩa mwaria ũrĩa waria mbere yakwa auga, nĩ andũ mararuta rĩtwa rĩu nĩgetha ciana the Gen Z cihote kũragwo kana cikanyitwo o ũguo kĩ makusudi, but there is nothing like goonism. Na nĩ tũronire Karau ira andũ tũtaramenyaga kana nĩ goons kana nĩ thigari, no nĩ tũrakenerera andũ a Karau tondũ matinetigĩra. Nĩ maraumĩrire ona arĩa akũrũ tũronaga magĩkuo, cũcũ akũrũ na guka akũrũ, matinetigĩra atĩ kwĩna andũ mekĩrĩte nguo njirũ mokĩte makĩrathũkia mĩcinga. Na nĩ tũrera andũ atĩrĩrĩ, mũtikae kwenderio guoya ona kana no kana no, kana nĩ borithi wĩkĩrĩte nguo cia the civilian, tũtigwĩtigĩra tondũ mũndũ etigĩraga thigari angĩkorwo ena mahĩtia, na kuma gũcagũrana ti mahĩtia. It is our civic right kumĩra na gũcagũra. Koguo nĩ tũrakenerera tondũ ũhoro ũrĩa tũrendeirio atĩ andũ matikumĩra nĩ ũndũ wa guoya, Karau nĩ maraumĩrire, noguo nĩguo kũrĩ. Tũtirĩ na guoya tondũ guoya ndũrĩ watũteithia. Tũikarĩte mũciĩ tũkĩhinyĩrĩrĩka, na guoya ndũratũrehera irio, no tũrahinyĩrĩrĩka. Rĩu koguo rĩ, kaba ũninĩrwo wĩ guoya-inĩ.
Gũkĩra ũninĩrwo ũikarĩte nyũmba, kana atĩa? Na nĩ thengiũ mũno, ithuothe tũrauga Matiang'i ndiye dawa.